Produce, yani tunazalisha madaktari 1500 kwa mwaka. Kwa mfano hao ambao wameanza internship mwaka huu wako 1500. Mwaka jana walikuwa karibu 1400. Mwaka juzi 1300. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia unaona kwamba kuna madaktari wengi ambao wako mtaani ambao bado hawajapata ajira. Na tukiangalia takwimu ambazo zinatoka Wizara ya Afya ni kwamba nchi yetu ina upungufu wa wafanyakazi wa sekta ya afya kwa asilimia 52. Na kwa hiyo maanake uhitaji wa madaktari ni mkubwa, lakini madaktari wapo, lakini waliopo kama tunavyosema ni wachache. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaiona kubwa sana. Na pia ukizingatia kwa ujenzi mkubwa ambao umefanyika kwenye sekta. Kwa mfano vituo, yani hospitali za wilaya tu zilikuwa 70 nchi nzima. Sasa hivi zimejengwa mpya 69 ambazo zote zinahitaji wahudumu wa afya kuweza kuajiriwa. Kwa hiyo ni changamoto moja hapa ambayo tunaiona. Lakini ukizungumza changamoto nyingine lazima uweze kuacha kuzungumzia. Tuna kitu tunaita welfare. Yaani huwezi kuacha kuzungumzia maslahi au motisha kwa wafanyakazi. Na hii sisi tukizungumza, tunazungumza kwa kuangalia engo ya sustainability, yani engo ya tunasema endelevu, yani uendelevu wake. Kwa sababu sasa hivi tunafanya hizo huduma kubwa. Tunataka kuangalia sasa hizo huduma tunazozifanya, je, tunaziwekaje kuwa endelevu? Lakini hata hao ambao tunapeleka vijijini kwa ajili ya kufanya kazi, tunahakikishaje kwamba wanabaki? Kwa maana lazima kuna mikakati ambayo lazima kama nchi iweze kuja nayo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawabakisha wale kwenye vituo, lakini pia hizo huduma ambazo tunatoa hizi tunapandikiza figo, tunapandikiza nini, zote hizi ili ziweze kuwa endelevu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo pia ambayo tunaiona. Na changamoto zingine ni nafikiri labda siku hizi zimepungua sana, lakini mnakumbuka, nafikiri mtakuwa mnakumbuka madaktari au manesi wa famasia au watumishi wengine wote wa sekta ya afya tumekuwa tukilalamika muda mrefu. Viongozi wa kisiasa wamekuwa wakituingilia sana, yaani bila kufuata taratibu zetu za kitaaluma. Mtu akijisikia leo anataka kuonekana kwenye media, anaenda kwenye hospitali au kwenye kituo cha afya, anatukana, anafoka, alafu anaondoka. Hiyo ni jambo ambalo inatudemoralize pia, ambayo lazima tuweze kuizungumza. Na hiyo ni changamoto ambayo inafanya watu washindwe kuwa motivated zaidi, kwa sababu tunafanya kwa kiasi chetu, lakini nafikiri bado kuna wengine hawaoni hizo juhudi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, labda niishie hapo. Lakini leo tumekuja kutoa update kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kukubali kukutana na sisi kama sekta nzima ya afya kupitia mkutano wetu wa Chama cha Madaktari Tanzania. Kwa hiyo tarehe zimerudi nyuma kidogo. Mheshimiwa Rais ametuambia tutakutana naye wiki ijayo, siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi huu wa pili mwaka 2020. Kwa hiyo tulichokuja kusema ni kwamba kwanza kuwakaribisha wanahabari kwenye ule mkutano, lakini pia kuweza kuwakaribisha madaktari na watumishi wengine wote wa sekta ya afya katika ule mkutano, kwa sababu kwenye mkutano tutazungumza mambo mengi ambayo yanahusu sekta yetu ya afya, na tutamweleza Mheshimiwa Rais changamoto zetu tunazozipata, na pia tutapongeza juhudi ambazo tunaziona zimefanyika. Lakini pamoja na hayo pia tutamsikiliza Mheshimiwa Rais kwamba anatuelekeza kufanya nini kama sekta nzima ya afya. Kwa hiyo nafikiri ni fursa nzuri sana kwetu kama wanataaluma, kwa sababu kama mnavyojua kwa sasa hivi nchi yetu imepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya sekta ya afya. Tuna huduma kubwa sana ambazo tunafanya hapa nchini, lakini pia ukiangalia kwenye miundombinu na ujenzi tumeona imefanyika kimkakati kuweza kujenga. Kwa hiyo pia ni nafasi ya sisi kuweza kutoa shukrani kwa serikali ili tuweze kuomba sasa zaidi maendeleo zaidi, na kwa hiyo tukipata majadiliano ya pamoja tuweze kuona tunaboresha wapi ili tuweze kuendelea.
Na last time tulisema kwamba tumekuja na concept mpya ya medical tourism kwa sababu tumeendelea sana kwenye huduma za kibingwa ambazo tunatoa hapa nchini kwetu. Tunafikiri kwamba hiyo ni fursa kwa nchi yetu sasa kuwa kama kitovu cha matibabu kwa nchi zetu za ambazo ziko jirani. Hiyo tunaita medical hub. Kwa hiyo maana yake tukiweza kuifanya vizuri tutakuwa tuna promote kitu kinaitwa medical tourism. Kwa sababu huduma hizi ambazo tunatoa hapa inawezekana zinapatikana pia kwenye nchi zetu za jirani. Lakini kwa tunajua tumefanya analysis, huduma zinazotoa hapa kwetu ni kwa gharama nafuu ukilinganisha na nchi za ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo tunaamini kwamba haina haja sasa mtu kwenda India, kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu wakati matibabu yanapatikana hapa kwetu. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni fursa kubwa ambayo lazima tuweze kuijengea hoja na pia kuweza kuwasisitiza madaktari wetu kuendelea kuwekeza zaidi, na ndio maana tunafanya program hizi za kuweza kuwaelimisha madaktari juu ya mambo ya uwekezaji kwenye taaluma na mambo ya fedha, ili pia nao wachukue hiyo fursa, especially wakati huu ambao tuna wanafunzi wengi ambao wana graduate, kwa sababu kwa mwaka sasa hivi madaktari wanatoka karibu 1,500 kwenye vyuo vyetu vya ndani pamoja na ambao wanatoka vyuo vingine vya nje.